Asali ya nyuki, asali ya nyuki, asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki, uje uonje tamu sana. Yesu ni kama asali ya nyuki, asali ya nyuki. Yesu ni kama asali ya nyuki. Sasa watu wengi washaribisha asali, wanachangachanga amo mambo, hata mbitu ya Mungu wanachangachanga, wanachangachanga, haiko tena ile original mbitu ya mingi. Samahani, tapanguza. Yeah. Ndugu zangu, watu wa mingi wanaanza changa asali. Unaenda uza asali, c'est vrai, ku bon marché ya moins cher, mara ni asali, mara banachanga kama ni sukari, kama banatia kama binini. Yani utaona asali zimwa ziko bizarre. Hino ni asali na watu wanakunywa, wanakunywa. Mie kuko mama mwali nipataka taka bido ya asali. Unagusa asali, Roho Mtakatifu akanifunulia tena. Hey, ndio mwalimu wangu, mimi ndio maana kwa mwalimu ndio bimwana naonaka kwenye mitandao, binakiaka confirme bitu ya mingi ambayo nilishafunuliwa za zamani. Nikasema nini? Kwa hii akili yalinipatia. Nikasema ule nitupe asali. Ni wakati mimi nasikia mimi nachoka, nasikia mwili siwezi, siwezi, siwezi. Nakamata asali. Mara na bina changamu parfois huile d'olive. Nazoea kauza huile, mafuta ya olive. Ndio mara kwa mara naendaka kushope nauza, lakini kuko watu ambao wananileteaka pale kwenye biko na ipresse, banatia ma olive mu appareil, bana ipresse ya mara nda malita ya mingi bananileteaka kutoka Italy. Namshukuru Mungu kwa ile kibali nimekuwa nayo. Sasa naikamata naichanga, nikishachoka ndaji frotte, ndajimase kabisa, naenda fasi moja hivi najimase mwili yote yote kabisa, najimase mase mase, ha? Na kama uko na, kama ni mume wako na mke wako anaweza kusaidia na kumase na kumase mwili yote, kisha unasubiri kidogo. Mimi nasema kwa kisi mimi nafanya wala kidogo, naenda najiosha, najiosha kabisa. Ya sasa vile nilibambia pia banasema asali inasaidia pia benye biko kama na problème ya transpiration, mara banaipagala juu kuko mtu anaweza nawa mara mingi, lakini iko na pH mwili yake iko hivyo, hata kama ni msafi mara anakuwa na transpire na mara transpiration yenye nanuka, yenye nanuka. Ndio maana nimeambia tuko tu tunahukumu vitu na tujue cause pourquoi mtu iko hivi na hivi, lakini batu ni kusaidiana. Yaani asali ni kitu ya muhimu sana tena sana. Na waza kwa ile video ya mbele nisema haiko mzuri kuipatia mtoto wa chini ya mwaka moja. Ya inasaidia kwa vidonda, inasaidia kwa magonjwa mbalimbali. Ya asali inafanya tena nini? Ya mara inatusaidia hata kwa nywele. Ni vya mingi ndugu zangu, vya mingi, vya mingi, nikianza kuambia ni vya mingi. Acha nikuwe mfupi. Mungu awabariki. Benye habana gisi ya kupata ile maasali original, basi banatumia zenye banapata. Lakini napendaka nchi yangu. I love my country. Napenda sana nchi ya Kongo, nchi ya asali. Tuko na vitu vya original mara kwa mara. Yaani voilà, nikipata occasion naletaka asali sana kwetu. Mungu awabariki.